Huu ni ukurasa wa Instagram wa klabu ya Arsenal ambao inashiriki ligi ya EPL huko Uingereza, na hiki ambacho nakiona hapa ni utambulisho wa jezi mpya. Hizi ni away kits, yani jezi ambazo watakuwa wakizivalia pale ambapo wanakuwa wanashiriki mechi mbalimbali nje ya uwanja wa nyumbani. Sasa uzi huu mpya umetambulishwa siku ya juzi kuamkia jana, na umekuwa ni topic zaidi kwa nchini Kenya, hasa kutokana na mfanano wa jezi hizi pamoja na rangi ambazo zinapatikana kwenye bendera ya taifa hilo la Kenya. So kama unavyo video pamoja na picha za mastaa mbalimbali, mastaa wa klabu hii wanaume na wanawake, jinsi ambavyo wameweza kupendeza. Na kitu kikubwa ni kuwa jezi hizi designer ni mtu ambaye anatokea Afrika, ana asili ya Sierra Leone, anaitwa Foday Doumbouya. So anamiliki kampuni yake masuala ya mavazi na mitindo inaitwa Labron London, na huu ni ushirikiano kati yake pamoja na kampuni kubwa ya mavazi ya kimichezo ya Adidas. So wameweza kuja na hizi away kits na kwa kivutio ama topic kwa nchini Kenya. Nairobi Gossip walianza kukushare taarifa hii juu ya hizi away kits kwa mwaka 2024 na mwaka 2025 katika msimu mpya kama unavyo katika posti hizi, na kisha sasa mashabiki kila mmoja kuweza kusema lake, ni kwamba kuamini namna ambavyo zinaonekana ni rangi, jinsi ambavyo zimekuwa designed, hakuna utofauti wowote na bendera ya taifa la Kenya, na wengi wakiamini ya kuwa aliye design maybe anatokea Kenya ama amekuwa inspired na bendera ya taifa hilo. So nakusomea baadhi ya comments. Mfano huyu jamaa anaitwa Coast Kid akaja kuandika "Ruto is looking for the one who sponsored those jerseys." Shakmi akasema "Arsenal inspired by Gen Z Kenya, Man City mpaka ashuke." Code Chabo akasema "It's giving Kenya flag vibe." Gama Gram akasema "Arsenal low-key sampled Kenya's flag, but it's okay cause we all love Arsenal, don't we?" Headmaster kaandika hii merchant ya maandamano sasa. Lito Bivon akasema kwa nini Harambee wamekuwa mentors wa hiyo team? Dennis Otieno akasema "I thought they were Kenyan athletes," yani kwamba alidhani hawa ni wanamichezo kutokea Kenya. Brian Edino akaja kusema kwamba yani tumepiga maandamano hadi wakaweka copyright ya flag. Gen Z sisi ni wanoma. Yani anaamini kwamba Gen Z kutokana na maandamano ambayo wameweza kuyafanya tension kurise pakubwa sana, na wengi wakiandamana kwa wakiwa wanatumia flag za Kenya, imeweza kuinspire wabunifu wa jezi hizi mpya za Arsenal. Lash Nyaki akasema "Looks like Kenyan flag." Kone Git akisema inakaa kama jezi ya rugby Kenya, ni wale wana michezo rugby kwa Kenya, hivi ndivyo ambavyo wanavalia. So asilimia kubwa ya comments wengi na Kenya wameweza kufurahishwa na hizi jezi, hasa kufananisha na bendera yao ya taifa. So hivyo tu, chanzo kikubwa cha habari Citizen Kenya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wao pia wakaja kushare taarifa, lakini wakaenda moja kwa moja kupointi kuwa jezi hizi zina mfanano mkubwa sana na bendera ya taifa hilo kwa kuandika "Examine as Arsenal unveils striking Kenya theme away kit", na kisha kwenye caption sasa wakasema kwamba hii ni habari kubwa sana baada ya klabu kubwa ulimwenguni ya Arsenal kuzitambulisha jezi zao za msimu mwaka 2024 na 25. Hizi ni za away ambazo zimekuwa design kwa kutiliwa nakshi na rangi ambazo zinapatikana kwenye bendera ya Kenya. Jezi hizi zina mjumuisho wa rangi kadhaa kama nyekundu, nyeusi, kijani pamoja na nyeupe, na hizi ni rangi zote ambazo zinapatikana katika bendera ya Kenya, na hivyo hii kuonyesha kwamba huenda kwa asilimia kubwa wameweza ku rangi ya bendera hiyo mpaka kuitumia hapa, huku akieleza kuwa ni ushirikiano kati ya Adidas na yule jamaa mbunifu kutokea Sierra Leone ambaye anamiliki kampuni hii itwayo Labron London, lakini pia kucode kile ambacho Arsenal kupitia website yao walikiandika kwa kusema kwamba wana furaha kubwa sana kutengeneza connection ya watu ambao wanawasupport kutokea Afrika, ni mashabiki kutokea Afrika, na kutokana kwamba bara la Afrika ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakisupport klabu hiyo ya Arsenal, wameamua kutumia rangi ambazo zinapatikana kwa asilimia kubwa katika bendera za Kiafrika. Yote yote tu ni kuendeleza utamaduni, rangi hizo ambazo ni nyekundu, nyeusi, kijani pamoja na nyeupe, lakini pia kuona mvuto zaidi katika namna ambavyo wameweza kuzitengeneza. Na haya ni maamuzi ambayo wameweza kuchukua katika kutengeneza ama kuendeleza ushirikiano wa hapa walipo na kule ambako wanatoka, hasa kwa Waafrika ambao wanaishi diaspora huko London, Uingereza, ambako klabu hiyo ndiko inatokea.
Na kwa hili wameweza kuonesha kwamba wanaheshimu na kuthamini mchango mkubwa ambao wanapata kwa Afrika. Fode Doumbouya mwenyewe ambaye sasa ndiyo mmiliki wa hiyo LeBron London akaja kusema kuwa kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa sana la watu ambao ni wanatokea Afrika kwa huko Uingereza, hasa eneo la London, alivutiwa pale ambapo alikuwa akitazama pia asilimia kubwa wachezaji kutokea Arsenal wana asili ya Kiafrika na wamekuwa na performance nzuri sana katika misimu kadhaa, hasa kwa kuwa na uwezo uwanjani. Hivyo ameamua kuja na ubunifu kama sehemu tu ya kuiwakilisha Afrika na kutengeneza connection kwa pande hizi mbili. Sasa nataka wewe ushushe komenti yako juu ya hiki ambacho unakiona kupitia bendera husika na hata jezi hizi, na ushushe komenti yako, kuna ukweli wowote? Hiyo ni SnS Management.